Mtazamaji wa KTV TZ, leo nahitaji maoni yako juu ya kisa hiki unachokwenda kukisikia, na pengine awali uliwahi kukisikia katika tukio la kwanza la kisa hiki tulichokiweka bayana mnamo wiki ya pili ya mwezi Januari mwaka huu wa 2019. Mkurugenzi wa manispaa ya mjini visiwani humu muda wowote anaweza kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka yanayohusu uporaji wa gari la kubebea magari lenye namba za usajili Z259B mali ya manispaa ya mjini lililokamatwa na kuegeshwa katika maegesho ya mahakama ya Vuga mjini Unguja kwa amri ya mahakama mnamo tarehe 15 mwezi Januari 2019. Kukamatwa kwa gari hilo kunakuja kufuatia ndugu Cassian Mbawala Cassian kushinda kesi ya madai namba 6 ya mwaka 2017 aliyodai fidia baada ya kuvamiwa na baraza la manispaa ya mjini katika eneo la biashara yake huko Amani Sebleni na hatimaye kufungiwa leseni yake ya biashara kwa muda usiojulikana, jambo ambalo wakili wake Hassan Kijogoo alisema ni kinyume na sheria. Nimezungumza na wakili wa ndugu Mbawala, wakili wa kujitegemea Hassan Kijogoo, ofisini kwake Mwera Regeza Mwendo. Alisema baraza la manispaa limetumia mabavu na kwamba atamfungulia mashtaka mkurugenzi wa manispaa hiyo.
Tumesikitishwa na kitendo cha walichokifanya baraza la manispaa kukiukwa amri ya mahakama. Kwa ufupi wa tukio ni kwamba mtakumbuka, nadhani ndugu wananchi na waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba tarehe 15 mwezi wa kwanza 2019 gari namba 259B linalomilikiwa na baraza la manispaa lilikamatwa kwa amri ya mahakama na liuzwe kwa maelekezo kwamba liuzwe kwa mnada ili kupatikana fedha ya kumfidia bwana Cassian Mbawala ambaye ni mteja wangu aliyeshinda kesi dhidi ya baraza la manispaa. Gari hilo baada ya kukamatwa na baraza la kukamatwa kwa amri ya mahakama, wakati tunatarajia tunasubiria mchakato wa kukabidhiwa Kumekucha ili kulipiga mnada gari hili, tumepata taarifa za kushtusha kwamba wenzetu Kumekucha wakati wanaenda mahakamani kwa ajili ya kukabidhiwa gari hilo ili kuendelea na hatua ya kulipiga mnada, gari hilo hawakulikuta, kwa maana ya kwamba limeondoshwa na wenzetu baraza la manispaa. Walipaswa baraza la manispaa wapite kwenye channel zile zile za mahakama na si kutumia ubabe na mabavu kwenda kulipora gari lile sehemu ambayo limeegeshwa. Hapa sasa hivi tupo kwenye mchakato kufungua shauri mahakamani dhidi ya mkurugenzi wa baraza la manispaa kwa kuvunja amri za mahakama, kwa contempt of court. Tutamfungulia yeye binafsi kwa sababu sisi tunajua yeye ndo msimamizi mkuu wa pale baraza la manispaa, mkurugenzi. Kwa hiyo chochote hichi kilichofanyika, kama kafanya yeye, wamefanya vibaraka vyake, lakini sisi tutamburuza mahakamani yeye kwa kitendo hichi cha kihuni ambacho sio cha kiungwana ambacho amekifanya mkurugenzi wa baraza la manispaa kwa kuliondoa lile gari pale. Na nitoe taarifa tu, tumewasiliana na ushirika wa Kumekucha kwamba je, hilo gari mmeshalipokea kwa ajili ya kuendelea na hatua za mnada? Wakatuambia kwamba tumefika mahakamani, gari halipo, limeshaondoshwa. Kwa hiyo wao sasa wanazuia utaratibu wa mahakama usiendelee kwa sababu wanazijua wenyewe bila kuwepo amri yoyote ya mahakama.
Kamera za KTV zililikosa gari hilo lilipokuwa limeegeshwa awali nyuma ya jengo la mahakama ya Vuga mjini Unguja kutokana na kutokuwepo. Hatimaye kufanikiwa kulikuta karandinga hilo likiwa limeegeshwa kwa kificho katika karakana ya manispaa hiyo iliyopo Saateni mjini humu. Bado manispaa ya mjini imekuwa kimya kulizungumzia swala hilo, kama ambavyo mkuu wa kitengo cha uhusiano wa manispaa hiyo awali alivyoelezea.
Kamatwa gari ya baraza la manispaa ya kuchukulia magari. Kwa kweli hii kesi iko mahakamani, na kama tunavyojua kesi yote ambayo iko mahakamani sisi hatuna mandate, hatuna uwezo wa kuweza kuitolea.
Hii ni vuta nkuvute ya aina yake baina ya wakili wa kujitegemea Hassan Kijogoo anayesimama kwa niaba ya mteja wake ndugu Cassian Mbawala na maamuzi ya mahakama dhidi ya manispaa ya mjini, ingawa wakili Kijogoo anasema matarajio ya sakata hilo ni kushinda na kuona haki inatendeka.
Kama wakili, kama mwanasheria, naamini kwamba haki itatendeka. Mbali na hivi wenzetu wanavyokwepa kufuata utaratibu wa kufuata haki, lakini naamini kwamba haki itatendeka kwa sababu mahakama zetu mimi naziamini na naamini utawala wetu chini ya Dr. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Kwa hiyo naamini kwamba haki itatendeka na mteja wangu atapata haki yake stahiki.
Kwa haya na mengine mengi yahusuyo habari, makala na matukio, usisite kusubscribe, kulike na kucomment. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.